Duniani kote watu hufurahi kutazama mafataki yanapolipuliwa, iwe Novemba 5 siku ya kutoa shukrani, mwaka mpya wa Kichina au Diwali. Lakini asili hutupatia onyesho zuri zaidi la mwanga, shukrani kwa nguvu za usumaku za sayari na mlipuko mikubwa ya nishati katika jua. Tunapata aurora. Aurora ni miale ya mwanga inayomeremeta ambayo hucheza cheza angani wakati wa usiku kukatiza katika nchi ya kaskazini na kusini. Huweza kuonekana katika baadhi ya sayari katika mfumo wetu wa jua na kuzipamba anga kwa rangi nyekundu, bluu, kijani na hata kwa miale ya X-ray. Picha inaonyesha mionzi ya X-ray ya aurora ambayo imeonekana kwa mara kwanza ikimulika nchi ya kaskazini na kusini katika sayari ya Jupiter. Hadi hivi karibuni tulifikiri kuwa kitu chochote kinachoweza kuwasili nguvu ya usumaku katika sehemu moja sayari kingeweza kuharibu nguvu ya usumaku katika sayari yote. Hili linaweza kueleza kwa nini aurora katika nchi ya kaskazini na kusini huakisiana, lakini Jupiter haifanyi kazi sambamba na kanuni hii. Aurora katika Jupiter zina tabia zinazotofautiana baina ncha zake. Aurora katika ncha ya kusini ya Jupiter hutoa miale ya X-ray kila baada ya dakika takribani moja, kama vile saa ifanyavyo, wakati katika ncha ya kaskazini huonekana kung'aa na kufifia bila mpangilio. Wana astronomia hawana uhakika hasa ni kipi kinachopelekea mabadiliko haya yasiyo ya kawaida, lakini hili ni jambo ambalo wanashuku ya kulitafutia ufumbuzi. Wigo wa nguvu za usumaku zinazozunguka sayari huzuia chembechembe hatari kutoka kwenye jua na nyota na hutunza angahewa kupotea katika anga la ulimwengu. Kadiri ya jinsi tujuavyo, maisha katika sayari hayawezi kuwepo bila uwepo wa angahewa. Hivyo tunaweza kuona aurora katika sayari zilizo nje ya mfumo wa jua itakuwa ni kiashiria cha uwezekano wa kuwepo maisha ya viumbe hai wengine kwenye sayari hizo.